Naam, hujambo na karibu mtazamaji wetu wa Bwigane TV. Tuzungumze yale ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Tukizungumza nje ya mipaka ya Tanzania ni kwamba tunazizungumzia timu zetu Simba pamoja na Yanga ambao wapo nje ya nchi kwa ajili ya kuliwakilisha taifa katika michuano ya CAF Champions League. Yanga wakiwa nchini Ghana kwa ajili ya mchezo wao hapo kesho dhidi ya Medeama, lakini pia Simba wapo nchini Morocco pale Marrakesh kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca. Hapa tupo na Nazareth Upete, mmoja kati ya wachambuzi nguli ambao wanakuja kwa kasi kabisa katika tasnia hii kutokea shirika la utangazaji Tanzania TBC. Bwana Upete, mambo vipi?
Fresh kwema.
Kwema, vipi hali?
Alhamdulillah.
Bwana, tunapozungumza muda huu Simba wapo nchini Morocco, lakini pia Yanga wapo nchini Ghana kwa ajili ya kuliwakilisha taifa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tuanzie hapa, nafasi ya timu zetu hizi mbili kwenye michuano ya kimataifa, Yanga wakiwa na alama moja, lakini Simba wana alama mbili kwenye kundi lake. Nafasi yao kwenda robo fainali unaionaje?
Nafasi bado ipo wazi na nafasi ni kubwa kwa sababu hakuna mtu ambaye kwenye makundi yao ana walau alama 6 kwenye mechi zote mbili. Kwa hiyo bado makundi yao yapo wazi sana, kila mmoja ana nafasi ya compete. Sije ukashangaa Young Africans kesho anashinda naenda mpaka nafasi ya pili. You'll never wonder, kwa sababu atakuwa amefikisha alama ambazo hazijafikiwa na mtu mwingine yoyote. Yana sare moja, ameshapoteza mchezo mmoja. Kama atashinda mchezo wa kesho, manake mpinzani wake wa karibu Medeama atakuwa anabaki na alama 3. Lakini mtu kama Ahly yeye kama atashinda dhidi ya Belouizdad, kwa tafsiri yake manake Yanga Africa atakuwa anaingia nafasi ya pili. Kwa hiyo hakuna excuse kuhusiana na hilo, lakini pia nafasi yao ipo wazi sana na inawezekana tukaweza tukashuhudia timu hizi mbili zote zikienda, kwa sababu it's a matter of time, na bahati nzuri wanaonekana kuamka kadri siku zinavyozidi kwenda. So sina mashaka juu yao na nafasi bado kwao naiweka wazi sana.
Mashabiki wa soka hapa nchini wengi wanaipa nafasi Young Africans kuweza kusonga mbele, lakini wanaiondoa Simba. Lakini ukizungumzia uzoefu kwenye michuano hii, Simba amekuwa na uzoefu mkubwa sana tofauti na Yanga. Hii kwa upande wako imekaaje?
Haya ni maoni kama maoni ya mtu mwingine, na bahati nzuri au mbaya watu wanafanya ramli kwenye mpira. Mpira haujajiwi hivyo. Anaweza kawa Simba anapitia wakati mgumu, lakini ukashangaa akajipapatua akaenda. The same kwa Young Africans ambaye ana alama 1 naye akaenda vile vile. Mimi nafikiri ni swala la game ya watakazocheza weekend hizi ndio zitakazotuamulia kwamba tuwakate tamaa ama tuendelee nao, lakini ni ngumu sana wewe kuweza kuniambia kwamba utakuwa mchezo wa kawaida ama watakubali kuachia kirahisi hivyo Simba na Yanga. Bado kuna mechi nyingi, bado wana muda mzuri wa kuweza kujiandaa na kuweza ku approach kila mechi kulingana na mahitaji yake. Hakuna mtu ambaye unaweza kusema amesha qualify kwenda kwenye hatua inayofuata kwenye makundi yao, wala hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba ameshaondoka kwenye michuano hii. Hata Wydad mwenye alama 0 kwenye kundi la Simba bado anaweza kufanya wonders na tukaweza kumshuhudia akifika mbali. The same kwa Young Africans mwenye alama 1 bado ana uwezo wa compete na akaweza kufika mbali vile vile.
Sawa, kwa upande wa Simba wana kocha Abdelhak Benchikha. Kwanza yupo pia kwenye kinyang'anyiro kile cha tuzo za makocha bora wanaowania ile tuzo ya kocha bora wa mwaka, akiwa na kocha Walid Regragui ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Morocco, lakini pia kocha Aliou Cisse wa timu ya taifa ya Senegal. Kwa upande wao, uzoefu ambao yuko nao kocha huyu Abdelhak Benchikha kwenye soka la Uarabuni, especially Morocco, kwa sababu amefundisha pale, lakini pia uwezo wake ama nafasi yake kuweza kufanya vizuri mbele ya Wydad Casablanca unaionaje?
Uzoefu wa mwalimu ni kitu kingine na wachezaji uwezo wao ni kitu kingine. Ni muhimu pia tukazingatia hilo, kwa sababu mwalimu anaweza akafundisha akatoa kila kitu, lakini wachezaji wamekipokea na wanaenda kitafsiri kwa namna ipi na wanaenda kuitekeleza kwenye mpango upi. Mwalimu mimi sina mashaka naye, kwa sababu ndio maana ukipita kwenye Instagram yangu tangu siku alivyotangazwa niandika Simba amepata bonge la kocha.
Sawa sawa.
Yaani huyu ni mwalimu mzuri, mwalimu mkubwa mwenye uwezo mkubwa.
Sawa sawa.
Lakini je, rasilimali alizokuwa nazo zitamsupport kuweza kufanya kutoa yale maarifa na yakaweza kutimia? Ukishafanya rating ya wachezaji wa Simba, wakatazama performance yao kwa siku za hivi karibuni, wakatazama mwendelezo wao, nafikiri wanahitaji kufanya kazi ya ziada ili kuonesha wao ubora wa mwalimu. Vinginevyo wao ndo wanaweza kawa ni key factor ya mwalimu kushindwa kufanya vizuri.
Sawa, kwenye moja kati ya maneno yake aliyozungumza wakati wa utambulisho wake alisema kwamba hatoangalia majina ya wachezaji wala sura za wachezaji, yeye atakachokiangalia ni performance mazoezini, na hicho tulikiona katika mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy kule nchini Botswana. Baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi ya kuanza mara kwa mara kama Leandre Somba Onana alianza. Kwa upande wako, unadhani future ya Simba ikoje chini ya Abdelhak Benchikha?
Future ya Simba itaamuliwa na uongozi. Bahati nzuri Mwalimu Abdelhak sio mvivu. Swala linapofika la kunyanyua mabegi ni swala la sekunde tu. Inategemeana mmemdisappoint kwa kiwango gani. Mkipishana naye kwenye sera za usajili tu ataondoka kama alivyoondoka USM Alger.
Sawa sawa.
So sioni kama ni ngumu sana kuweza kudetermine future yake kwa sababu Simba ya Abdelhak kama tadumu ni moja kati ya Simba bora sana ambaye ataweza kuwatengeneza. Lakini kudumu kwake itategemea zaidi na Simba namna gani wanavyosupport hiyo project yake na namna gani wanavyomuelewa kwenye mahitaji yake na kumtimizia. Kwa hiyo isiwe issue ya yeye kuhitaji wachezaji afu anaambiwa hawa hawapatikani. Isiwe issue ya yeye kuhitaji wachezaji fulani afu analetewa mawinga watupu. Nafikiri kama akipewa mahitaji yake anaweza kafanya vizuri.
Kwa upande wa Young Africans imeonekana kwamba mechi hizi za klabu bingwa imekuwa ni kama mzigo mzito kwao, kwa sababu baada ya miaka mingi wameingia tena kwa mwaka huu 2023-2024 msimu huu, na mpaka sasa wana alama moja. Tuseme kwamba bado ile uzoefu wa michuano hii bado unawasumbua, kukosa uzoefu.
Wydad ana alama ngapi?
0
Amecheza mechi ngapi?
2
Wydad hana uzoefu?
5.
Haiwezi kuwa tu sababu ya uzoefu. Kuna that is a football.
Sawa sawa.
Kwani Yanga sasa amefika final last season ya shirikisho? Alishawahi kufika before? Huko alikuwa na uzoefu? Hakuwa na uzoefu vile vile. Uzoefu hauji kwa bahati mbaya, unakuja kwa sababu unacheza, yani una participate ndio una gain experience. So mimi kwangu kigezo cha uzoefu huwa sikielewi. Sijui wenzangu huwa wanatazamaje kusema Yanga na Simba hawana uzoefu. Sijajua huwa wanatazamaje, lakini experience yangu mimi naitazama kwenye level ya mchezaji, sio kwenye level ya timu.
Sawa sawa.
Timu iliyoanza mwaka 1935 leo tuseme haina uzoefu, inawezekanaje? Sijui kama unaona wewe kwako kireason inaweza kuwa sawa, lakini mimi nafikiria experience kwenye eneo la mchezaji mmoja mmoja na sio experience ya timu. Kwa hiyo Young Africans bado naamini experience wanayo, ubora wanao, ila wanazidiwa tu kwenye mchezo kama ilivyokuwa michezo mingine.
Kwamba Young Africans wanazidiwa ubora kidogo kama ambavyo imetokea katika michezo mingine mpaka wameshindwa kupata matokeo. Ukiangalia kundi lao jinsi lilivyo, wengi wanaipigia hesabu Medeama kama Medeama ndio sehemu ya kuchukulia alama 6, kila mmoja anapigia mahesabu, ikiwemo pia ukiwasikiliza pia viongozi wa Young Africans wanasema mechi itakuwa ngumu, lakini watakufa naye Medeama. Kwa upande wako, mechi unadhani itakuwa mechi ya namna gani?
Mechi ngumu kwa sababu Medeama pia anamtazama Yanga hivyo hivyo kama anavyomtazama yeye. Yaani wote wanatazamana hivyo. So kila mmoja anamuona na mudu mwenzie, tactical discipline inapungua pia. Uwezo wa kutafsiri mchezo unapungua, uwezo wa kuenenda na mienendo ya ndani ya kiwanja pia hautakuwa mkubwa sana kama ambavyo ingeweza kuwa ni mechi labda ya Yanga na Ahly ama Medeama na Ahly na wengine wa namna hiyo. Kwa hiyo sina mashaka kuhusiana na swala la Yanga kwenda kufa na kutaka kufa na Medeama, lakini itategemeana zaidi na Medeama pia wao watakuwa na mtazamo gani kuhusiana na Young Africans na namna gani ambavyo wata execute ama watatumia vyema nafasi ambazo watakuwa wanazitengeneza ndani ya kiwanja.
Sawa bwana Upete, mimi ni kushukuru sana, lakini pia nitakutafuta tuzungumze zaidi baada ya mechi, tuone tathmini yako kwa hichi ambacho umekieleza, kama kimetokea au hakijatokea, then tutapata tathmini yako kidogo.
Shukrani pia.
Asante sana. Bwana huyo ni Nazareth Upete, mmoja kati ya wachambuzi wazuri sana, wachambuzi mahiri kutokea shirika la utangazaji Tanzania TBC. Tumepiga naye story mbili tatu kuhusiana na timu zetu ambazo ziko nje ya nchi kwa ajili ya kuliwakilisha taifa katika michuano ya klabu bingwa. Hii ni Bwigane TV, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Enjoy.